Habari ndugu wapendwa watazamaji wa Kimungu Tanga TV. Leo tuko katika hoteli yetu.
The City Hotel,
Hii ni hotel ambayo inapatikana katika mkoa wa Tanga,
mkabala kabisa na
stendi ndogo Mwembe Mawazo.
hoteli hii inahusika na vitu mbalimbali kama vile
Vyakula, vinywaji, malazi, kumbi za mikutano.
kwa wale wapenzi wa burudani. Sasa hapa
Utakutana na club vibe ya kutosha.
usikose The City Hotel. Hapa kuna kila kitu. Karibu ukitoka mkoa wote kama Arusha, Mwanza, hapa hapa Tanga, Dar es Salaam, Mbeya, Unguja, visiwani, The City Hotel.
Semkai, kuna vitu ni kama vinanichanganya hivi. Ni yule mgeni alimuona Kizungu, lakini akasema anamjua na Yule sio kizungu bali ni Zinda. Inaonekana ni kama mtu mwenye kisasi moyoni.
Msindo, huyo kajichanganya, ataweza mziki wa kizungu kweli? Angali mimi na wewe wenyewe tuna mbwela. Achana naye.
Bado akasema atamalizana na mdogo wake ambaye ni Imelda. Sasa hapa kwenye kijiji chetu hakuna msichana wala mtoto mwenye jina hilo.
Wewe acha kurusha jiwe, ngoja tuone vinavyochokocha, maana ni lazima vitatokea. Hebu tuondoke zetu. Aliwazalo mjinga ndilo limkutalo.
Ningejua siku zote huja mwisho wa safari, na wanasemaga majuto ni mjukuu. Hivi kwa nini naua tena nikifuata oda na amri? Na cha kushangaza nimekuwa kipofu kwenye mwangaza. Na kwa nini kuhoji hata sihoji? Wakufa ni yule mdada niliyempa kazi na wala si mgeni. Ila huenda kuna kitu kimejificha hapa. Mama wa kizungu ambaye ameamua mwanawe kuwa muuaji, tena kwa njia ya kutumia kunyonga, naye bila kujali anafanya hivyo. Lakini ipo siku ataujua ukweli, naye atakuwa huru kwenye kijiji chake.
Naona kule
Huku. Jana tumecheza sana huku, halafu tumekosa kabisa. Leo tuingilie huku, ila leo nitamuonesha Ndekule kile nilicho nacho. Mimi ni mngoma, lazima nimuoneshe mauno hadi achanganyikiwe.
Katu huwezi kumiliki chuma cha pua. Acha sisi watumia vyuma tuvimiliki. Wewe ngoja misiba ya ng'ombe ili mziki wako ulie.
Acha dharau, mimi napiga mili ya wafu, ila yangu yanaenda. Na kukuonesha unyama, nitamwimbia Ndekule hadi anielewe.
Wewe
Mimi ndiyo.
Yaani madogole yako yalete mdundo utakao mlewesha Ndekule na kumfanya lale usingizi? Sio kweli. Wewe ni sawa na kivuli tu, huwezi kumshtua Ndekule hata mara moja. Kama huamini, ngoja tutaona.
Wenyewe wapenda nao. Kazi kufuatilia watu tu, umbea tu lomia katika kijiji. Fanyeni ya kwenu, ya watu wayaacheni, hayamehusu.
Nimelikataa.
Kwani wamjua yule?
Ah, sikuwa nataka. Mimi mwanangu siwezi kumiliki vitu vya ajabu tu kama jinguru.
Babu, kumbe mtu na nyota yako kabisa.
Samahani kwa kuchelewa.
Usijali. Ondoa shaka Ndekule, kwani Waswahili wana usemi wao wanasema subira huvuta heri. Hivyo niko hapa kuisubiria heri yenyewe. Karibu.
Kitamaduni za Kiafrika, mtoto wa kike bado hajapewa ruhusa kuonyesha hisia zake kwa mwanaume, na hii huonekana kama maajabu, lakini nimeshindwa kujizuia.
Nilijua tu Ndekule. Ondoa shaka Ndekule, wewe hujui tu ni kiasi gani ua linapochanua humvutia kila mtu anayeliona. Sasa uulizani nitakukatalia? Wapi? Mimi niko tayari hata sasa hivi.
Hapa hadi kwangu. Vipi? Kuna kitu unachoogopa au unaogopa msichana mwingine?
Hamna, sina cha kuhofia. Twende, hamna shida.
Yaani ni heri mmekuja. Maana yaani hapa nina umbea unaniwasha. Hapa nilikuwa nataka nimalize kutwanga, niingize vitu ndani, nije huko. Kwani mngechelewa kidogo tu na hisi tungekutana huko huko. Maana nina umbea, wewe acha.
Senkuu, waungwana wazuri wanapokutana wanaanza na salamu kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Emsalimia basi.
Haya, habari zenu
Nzuri, atugewe waombea, maana wajulishe sio wa nchi hii.
mwenzenu. Nimeshaanza kukata tamaa kwa kutafuta cha kwangu peke yangu, maana kila ninaposhika chuma kinachoma.
Nahisi hapo unamaanisha mahusiano. Nikwambie, ni bora cha kwako kibovu kuliko cha kuazima.
Siku zote cha kuwazima hakistiri mwili. Nimemuona Ndekule akiwa amejiokolea chuma mpya, yaani namaanisha yule mgeni.
Ina maana hajui taratibu za kijiji hiki ama ni dharau?
Mimi kuanzia leo hii wangu ni mchunga ng'ombe na mbuzi. Nitamlazimisha nipende na tutapendana.
Yetu macho.
Udugu subirini, tapokuwa na kumchamba na kumcheka sisi kucheka cha ungu.
Sisi tena. Haya.
Wekeni chupa.
Watosha. Ndugu yangu, malizia mwenyewe. Nakutamaje.
Mimi nani ninajua. Nitamaliza baadaye.
Ndio tumeshafika. Oh, karibu kwangu. Karibu kwangu. Jisikie uko nyumbani kwako. Jisikie uko nyumbani. Sembuli. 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 Wewe. Sembuli. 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 Mama!
Ndekule, umenaswa kirahisi sana kama panya mwenye njaa, maana huwa haachi kitu chochote kilichopo mbele yake. Hapa la msingi ni kukuzika kabla haujavishwa sanda. Safi sana.
Kuna nini tena Ndekule? Utaua wenzako ujue. Sasa unakimbia nini?
Maajabu. Nashindwa kuvumilia.
Sasa unaogopa nini? Na kati hiyo ni desturi ya kijiji chetu. Mgeni haruhusiwi kushia mapenzi bila taratibu kufatwa.
Mimi na desturi eh? Haya Mona. Hivi unajua maiti haipo? Isitoshe hajaacha hata kumbukumbu.
Hilo ni tatizo. Samani, ondoka. Nenda katafute msaada kwengine.
Oh.
Sema.
Bali.
Salama. Kwema.
Ah, za siku.
Njema na bora tumeonana. Msindo ameanza sana kutupigia ngoma. Na hii yote ni sababu ya mapenzi.
Mapenzi si sababu ya mtu kuacha kipaji chako, sababu ya mapenzi. Ah, mapenzi yanaingiaje kwenye fani yako? Mimi nadhani mapenzi yana muda wake na kazi pia ina muda wake.
Na anayefanya asitupigie ngoma.
Haya.
Sawa.
Sembuli, Sembuli, najua mazoea japo haikuwa lazima na nilichokiona kimetimia. Sasa utabaki humu ndani mpaka kutoka. Lala Sembuli, lala. Nafanya haya yote kwa kuwa wewe ni mkombozi wa mali zake pamoja na dadake dhidi ya mikono haramu, jasusi anayemiliki kwa ajili ya maslahi yake.